Ndugu zetu tumbo moja, hatuwazuii kuja Mlito na hawatuzuii wao sisi kwenda Gibaso, isipokuwa kama mtu eneo limekuja aje kisheria, aje kwa maombi, tumtambue kwamba wewe umekuja Mlito, njoo na barua yako kutoka huko, eneo linatosheleza, tutakupa. Lakini sio kutafuta siasa ya kupambania kitu kimoja miaka na miaka. Sasa huu ni mchezo wa kipumbavu ambao utatupotezea sisi mida kuongelea kitu cha kijinga ambacho hakina sensi kwetu sisi jamii ya Wakurya. Mimi nikuombe neno hili si kwamba wewe ni mgeni. Wizara yako inajua. Wizara yako inajua Mlito mwaka gani ime registered na Gibaso imekuwa mwaka gani registered. Na sasa tamka kauli yako ya ufahamu wa kama waziri. Sasa atakayegeuka hilo sasa ndio tutamjua huyu anatafuta nini.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi niamini kabisa kwamba kwa sababu iko chini ya wizara yako, tunataka wananchi wetu wakae na amani, wafanye maendeleo yao vizuri ili nchi iweze kusonga mbele. Sio kukaa tunaendelea kujadili migogoro ambayo haina msingi, na hao ni wananchi ambao ni wamoja, ambao tunaweza kukaa kwa pamoja, tunaitana hata kwenye sherehe, tunasherekeana kwa pamoja, kwa sababu palipo na migogoro hakuna maendeleo.
Mkuu wa wilaya yuko hapa, watendaji wa halmashauri wako hapa, watendaji wa wizara wako hapa na kamishna yuko hapa. Kesho ni zoezi la field. Kesho ni mpaka A mpaka mwisho. Tunakuja kuangalia utawala unakwendaje. Kwa sababu ukichukulia GN au ukichukulia uanzishaji wa vijiji, kuna mahali ambako napo panakwenda kimakosa. Tunachotaka kuona ni namna ambavyo maeneo ya utawala yapo. Mliomba kura, mkapata kura na mkajua mnaishia wapi. Tunaelewana? Baada ya hapo mpaka utakaowekwa ndio huo huo utaheshimiwa. Hilo la kwanza. La pili, hatuna mwenyekiti wa Wairegi wala sijui wa Wanyamongo sijui wa nani. Hatuna. Kama wako wenye vitu wa namna hiyo, mimi niko radhi kumwambia waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo, uchaguzi wilaya hii usifanyike mpaka kila hatua ya kiserikali imezingatiwa. Tunakwenda kwenye uchaguzi.